Kuna siku nilikuwa nimekaa na mzee mmoja hivi, of course nimezoeana naye sana kiasi kwamba tunapiga story mingi sana na mambo mengi amekuwa akinishauri. Kitu ambacho aliniambia, achana na itikadi za kuangalia nani anakuangaliaje au nani anasema nini kuhusiana na wewe. Sio cha kufanya, fanya mambo yako kwa sababu muda mwingi utapoteza kufuatilia kitu ambacho hakitakusaidia chochote. Star ni nani? Tunavyofahamu kwamba kati ya msanii na star ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa msanii ila usiwe star, ukawa ni maarufu tu, tuelewane hapa kidogo. Na msanii ni kioo katika jamii, kioo ambacho kinafikisha habari na kuelimisha pia katika jamii husika. Jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Of course Diamond Platnumz alitakia heri wanawake wake wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, lakini pia aliozaa nao ikiwemo Zari the Boss Lady, Mama T. Japo Zari hakuonesha kujibu chochote baada ya posti ile ya Diamond Platnumz. Leo asubuhi posti ya Zari the Boss Lady kupitia Insta story yake imeweza kuleta stories za hapa na pale baada ya kuposti akipata breakfast, lakini pale pembeni kuna sahani ina mihogo. So stories zimekuwa ni nyingi sana sehemu mbalimbali za peji za udaku kwamba imekaje kumbe Zari pia naye anakulaga mihogo. So nikaona sio kesi ni share na wewe mwanangu wa Fida wa GOSSIPMIC kuhusiana na namna watu mbalimbali ambavyo wamechukulia hii baada ya Zari the Boss Lady kuposti kupitia Insta story yake akipata breakfast ya chai na mihogo. Nimekusanyia kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Noza ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini. Mbali na hiyo David Sportswear wana raba kali, pia unaweza ukacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear ukaenjoy kwa raba kali.